Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. E bwana, leo hii bibie Zari the Boss Lady ameweza kutupa jiwe gizani, na hii mimi naweza nikasema Zari amekuwa ni moja ya watu ambao kiukweli wakati mwingine wanatupa vijembe ambavyo vinakuwa vinarushwa mitandaoni, lakini mwisho wa siku huwezi jua kwamba kinamfikia nani, lakini yeye ujumbe anakuwa umeufikisha, na wanasema kwamba ukiona basi limekuuma wewe ndio ulilengwa. Kwa hivyo Zari hajaweza kumtaja mtu, basi yeyote yule anaweza kawa ule ni ujumbe wake, lakini bibie Zari the Boss Lady amekuwa ni watu ambao wamekuwa wakiwa inspire sana vijana na akina mama kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao ambazo zimekuwa zikiwaendeleza kiuchumi. Lakini Zari pia vile vile wakati mwingine ambapo mambo yake yanakuwa hayaendi, hutumia muda huo kuweza kurusha vijembe viwili vitatu ili akili iweze kukaa sawa kidogo. Bwana, kutokana na ile taarifa ambayo ilikuwa inasemekana kwamba labda bibie Zari ndiye mmoja ambaye anakwenda kulipiwa mahali na Platnumz, hatimaye basi sasa Zari ameweza kufungukia jambo hilo. Kaa hapa hapa Matukio Online TV ili uweze kujua ukweli wote, na mimi nasema kwamba huu mji una mambo sana, utajua ukweli na kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. E bwana, Zari anakwambia yeye hawezi kupangiwa mtu wa kuwa naye. Kwa hivyo basi kama anakuwa amesameheana na mzazi mwenzake, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akapinga jambo hilo. Lakini pia vile vile ukiachana na hivyo, Zari aliweza kutumia ukurasa wake na kusema kwamba nguvu ya mwanamke mpambanaji kamwe haiwezi kuthaminiwa na mwanamke ambaye anategemea kitu kutoka kwa mwanaume. Hilo ni jambo ambalo wengi wamekuja kulitafsiri tofauti kwamba labda kuna wanawake ambao wamekuwa wakiwategemea wanaume kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato, lakini si yeye. Na mimi nakili na kusema kwamba Zari ni mmoja wa wanawake wapambanaji, kwa sababu tayari tumekwishaona baadhi ya miradi ambayo anaifanya bibi Zari the Boss Lady, na hivyo basi credit zote zinamfikia. Na kitu ambacho naweza nikasema Platnumz mwenyewe Diamond aliweza kuzungumza na kusema kwamba bibi Zari the Boss Lady ni mmoja wa wanawake ambao aliwahi kuwa akifikiria katika ndoto yake na maisha yake kuwa nao, na ilikuwa ni bahati kubwa sana yeye kuwa na mahusiano na Zari, kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye anafikiria mafanikio kila kukicha, na Zari leo hii ana vitega uchumi vingi, na ni Zari ni pia vile vile ni mtu ambaye amekwisha maliza kila kitu ambacho tunatambua vijana au mabinti wa leo wamekuwa wakipambana kwa ajili ya kuvipata. Zari ni mmoja wa wanawake wapambanaji, na hivyo basi pale ambapo mtu yoyote yule anaweza kuwa naye atakuwa amepata bahati kubwa sana na kupata mwanamke mwenye akili. Hayo yaliwahi kuwa maneno ya Diamond Platnumz siku moja alipowahi kufanyiwa interview na chombo kimoja cha habari. Lakini pia vile vile Zari naweza nikasema kwamba kuhusiana na jambo hilo la wao kuweza kuwa wamerudiana limeendelea kuwa ni fumbo, kwa sababu fumbo hilo wao wameamua kulifanya hivyo. Kuna siku moja aliwahi kufanyiwa interview Diamond Platnumz na kukiri na kusema kwamba yupo single, na hapo muda huo huo Zari aliweza kuposti katika Instagram yake na yeye akisema kwamba yupo single. Watu wakasema kwamba kuna wakati mwingine miluzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa, labda wanataka watu wasiweze kujua mahusiano yao, na hivyo basi kuendelea kufanya mahusiano yao kama siri zaidi, kwa sababu si jambo zuri, kutokana na ile kauli ambayo aliweza kuizungumza mtu mzima Rayvanny kwamba watu kwa sasa wamekuwa wakizungumzia vibaya mahusiano ya watu, na hivyo basi ni jambo zuri pale ambapo unampata mpenzi wako au mtu wako wa karibu unayekuwa naye kwenye mahusiano kuweza kufanya mambo yenu yakawa siri, kwa sababu ukimweka hadharani watu wamekuwa na maneno mengi, watu watampelekea maneno ambayo kiukweli si ya busara, si mazuri. Wakati mwingine watu wanapeleka maneno tu ili muweze kugombana na kuwachonganisha. Kwa hivyo Rayvanny yeye anaamini kabisa kwamba pale ambapo utaweka siri mahusiano yako yatakuwa na amani tele. Lakini bibie Zari ana kitu ambacho labda kuna wakati mwingine anataka kukiwasilisha kwa mashabiki wao, lakini anashindwa. Kwa sababu gani? Jambo hilo wao wameamua kulifanya hivyo. Babu Tale ni mmoja wa watu ambao waliwahi kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kumwombea msamaha Diamond Platnumz, lakini aliporudi hakuweza kuzungumza jambo lolote lile. Wengi walisema kwamba ile swala liliweza kushindikana, lakini ukweli ni kwamba jambo hilo halikushindikana, na kutokana na yale matakwa ambayo bibi Zari alikuwa ameyataka na kuweza kumwambia labda Babu Tale waweze kuwa na usiri na kuweka mambo yao private zaidi, na ndio maana hata Babu Tale ambapo aliweza kuhojiwa hakuweza kuweka hadharani mambo yao. Na hata hivi sasa tunaendelea kuona kwamba mahusiano yamekuwa ni asiri, hakuna mtu yoyote yule ambaye anajua zaidi ya familia na watu wa karibu, kwa sababu kuna mtu kama Juma Lokole yupo karibu sana na hii familia, aliwahi kuvujisha siri hiyo kwamba Diamond Platnumz na Zari ni watu ambao wapo kwenye mahusiano na mahali inakwenda kulipwa huko, na alikili na kusema kwamba Yupo tayari kwa ajili ya kuwasindikiza au kumsindikiza Platnumz nchini Afrika ya Kusini ambako ilikuwa inasemekana kwamba anakwenda kuoa. Kwa hivyo hilo jambo lilikuja kuonekana kabisa kwamba huenda ikawa ni kweli yale maneno ya wananzengo ambayo yanasema kwamba Diamond Platnumz anakwenda kuoa nchini Afrika ya Kusini. Kiupande mwingine mimi sina doubt kabisa kwa sababu hawa ni wazazi, hakuna kitu chochote kile kibaya. Lakini ukiachana na hivyo, Zari amekuwa ni moja ya watu ambao wanapendwa sana na Watanzania, lakini pia vile vile amekuwa na mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimuombea labda wakati mwingine aweze kurudiana na Platnumz, kwa sababu inaonekana watu hawa wamekuwa na bondi ambayo inaendana. Wote ni wapambanaji, wote ni watafutaji, wote tayari wana mafanikio. Hivyo basi pale ambapo watakuwa pamoja, basi litakuwa ni jambo zuri na watafikiria mambo ambayo yatawafanya familia yao iweze kunufaika na uwepo wao. Lakini kwa upande mwingine mimi naweza nikasema hivi karibuni pia mambo ambayo aliyafanya Platnumz na Zari mwenyewe na wao wenyewe kuamua kuweka hadharani ndio mambo ambayo yaliweza kuleta na kurudisha hisia za mashabiki wao kuweza kuamini kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano. Diamond Platnumz aliweza kumnunulia gari Zari huku yupo huko huko nchini Afrika ya Kusini, na Zari bila kuona aibu yoyote ile au bila kuona kuogopa maneno ya watu aliweza kuiposti na kumshukuru sana baba watoto wake kwa zawadi hiyo ya gari. Lakini pia vile vile Zari alikuja kujibu mapigo baada ya kumnunulia Platnumz gari ambayo ipo huko nchini Afrika ya Kusini, na inasemekana kwamba Juma Lokole alitoa taarifa hiyo kwamba hiyo gari itatumika Platnumz akiwa huko, ambayo plate namba zake ilisomeka Baba Lao, na wote tunajua Baba Lao ni nani. Baba Lao ni Simba mwenyewe. Lakini hiyo kauli haikuishia hapo, na watu bado walikuwa wakiwa na ukakasi kuweza kujua je, hili jambo lina ukweli kiasi gani. Lakini mambo ambayo yaliendelea, lakini siku ya birthday party ya bibi Zari ndipo ambapo ukweli wote ulikuja kufunuka na kugundulika kwamba wawili hao kweli wapo kwenye mahusiano. Kwa sababu gani? Platnumz aliweza kumpigia simu usiku mbele za watu na watu wakiwa wengi zaidi kuweza kuongea na mama watoto wake huyo, na wengi waliuliza mbona Platnumz kama hajamposti vile Zari, lakini Zari alikuja kumaliza ukakasi wa jambo hilo na kusema kwamba si kila mtu unaweza kumposti. Wakati mwingine mtu unamweka moyoni mwako na mnaweza kuwasiliana kwa simu na mambo yote mkayamaliza. Hivyo basi Platnumz alipoweza kumpigia simu Zari wakati huo ndipo ambapo ukweli ulikuja kujulikana, na Zari aliishia kwa kusema kwamba Baba T tutazungumza baadaye, kwa maana ya wakati huo kulikuwa kuna kamera nyingi za kina Shilawadu, watu wa Mbeya Mbeya, ya jambo hilo lisingekuwa zuri zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema nawapongeza sana kama kweli jambo hilo litakuwa na ukweli, lakini Zari, mashabiki wako wanaomba usiendelee kutuma vijembe kwa sababu hawajui vijembe hivyo unakuwa unamlenga nani. Ni hivyo basi uendelee kuwa inspire kwa vile vitu ambavyo unavifanya, lakini mambo mengine pia wanaendelea kukuombea ili uweze kurudiana na mzazi mwenzako ili watoto wako waweze kupata malezi ya pande zote mbili, kwa maana ya upande wa baba na upande wa mama, jambo ambalo kila mzazi anatamani iwe hivyo kwa mtoto wake. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.